Mheshimiwa Dr. Ishengoma kwa kupitia taarifa ya kamati vizuri sana na kuweza kutusomea hapa mbele. Sasa nimuite msemaji rasmi wa kambi ya upinzani kuhusu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Dr. Sware Semesi, karibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu azimio la kuridhia mkataba wa kimataifa wa FAO wa kuzuia uvuvi haramu kupitia bandari za nchi wanachama, yani Agreement on Port States Measures to Prevent, Deter and Eliminate Illegal, Unreported and Unregulated Fishing, kwa kifupi chake PSMA. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda naomba nianzie aya ya 5, lakini vyote naomba viingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, mkataba huu unatoa suluhisho kwa nchi wahusika kukomesha na kutokomeza uvuvi haramu usiotolewa taarifa na usiodhibitiwa ili kuhakikisha uhifadhi na matumizi endelevu ya rasilimali za baharini. Mheshimiwa Spika, mkataba huu una maana pana inayohusisha na kuangalia maeneo yafuatayo: moja, meli na shughuli za uvuvi zinazokinzana na sheria ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Mbili, meli zisizotoa au kutoa taarifa pungufu na zisizo sahihi. Tatu, meli zisizo na usajili wa taifa zinazotokea, yani startups vessels. Na nne, uvuvi wa meli za nchi zisizo wanachama katika maeneo yaliyo ndani ya mikataba ya usimamizi wa uvuvi na ya taasisi za kikanda. Na tano, shughuli za uvuvi usioratibiwa kisheria na nchi husika ambao ni vigumu kuufuatilia na kuudhibiti. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inatambua kuhusika kikamilifu kwa nchi yetu kupitia wataalamu wetu wa pande zote mbili za muungano kama wanachama wa FAO katika maandalizi ya makubaliano ya kitaifa ya udhibiti uvuvi haramu na biashara haramu ya samaki na mazao yake kupitia bandari za nchi wanachama, yani PSMA. Pia Mheshimiwa Spika, naomba kuwatambua shirika la WWF wamekuwa wakiweka kipaumbele katika masuala haya. Mheshimiwa Spika, sasa naenda kugusia umuhimu wa kuridhia PSMA. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwepo ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu, yani EEZ, ambamo nchi wanachama wanalazimika kulinda kwa gharama zote rasilimali zilizomo na kuzitumia kiuendelevu, bado kuna eneo la Bahari Kuu, yani High Seas, ambayo ni kubwa zaidi ya ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu, yani EEZ, za nchi zote na ambalo nchi zote ikiwemo Tanzania inaruhusiwa kutumia rasilimali zake zilizo hai na zisizo hai. Hata hivyo, bado imekuwa vigumu nchi zote wanachama wa FAO na zile ambazo si wanachama kuweza kuungana kwa pamoja kuzilinda na kuhakikisha uendelevu wake, hususan rasilimali zilizo hai ambazo ni renewable, lakini zisizovuliwa kiuendelevu zitapotea na mazingira yake kuharibika. Mheshimiwa Spika, kutokana na hali hii imekuwa ni changamoto kubwa kusimamia rasilimali zetu katika ukanda huu wa bahari, na ndio maana kama nchi mwanachama wa FAO, njia rahisi ya kuweza kupigana vita dhidi ya uvuvi haramu, maharamia na wafanyabiashara haramu ni kupitia bandari za nchi husika. Hii ni njia rahisi sana, kwani pamoja na ukweli kuwa meli zinaweza kukaa baharini zikivua kwa muda mrefu hata miaka miwili, bado zitalazimika kurudi kwenye moja ya bandari kwa ajili ya ukarabati mkubwa na hata mdogo, na hivyo kuwa rahisi kudhibitiwa. Mheshimiwa Spika, njia nyingine rahisi na ya muhimu ni kukagua na kufuatilia mizigo ya mazao ya uvuvi yanayotolewa bandarini na meli za uvuvi ili kubaini meli zilizohusika na uvuvi na mzigo unaotolewa bandarini. Njia hii imekuwa ni bora zaidi na imesaidia sana kupunguza uvuvi haramu na pia uharamia, kwani PSMA inazo protokali zinazoelekeza nchi wanachama kuchukua hatua kabla meli haijaruhusiwa kuingia bandarini, na pia zipo orodha hakiki za ukaguzi wa meli husika. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwa Tanzania bado haijaridhia makubaliano ya PSMA, bado imeendelea kuyatekeleza kwa vitendo makubaliano hayo kwa kufuatilia na kuzikagua meli za ndani na za kigeni zinazokuja kwenye bandari zetu ili kujihakikishia kuwa ni meli halali na mizigo yake ni ile inayoruhusiwa kimataifa. Meli hizo huja bandarini kwetu kwa sababu mbalimbali, mfano kushusha mabaharia wagonjwa au waliomaliza mikataba yao, meli mbovu, ama kuja kwa ukaguzi wa awali kabla ya kupatiwa leseni. Utekelezaji na makubaliano hayo ya PSMA kwa vitendo ni moja ya sababu ya msingi ya kuridhia makubaliano hayo.
Mheshimiwa Spika, kimsingi Tanzania haina sababu ya kutoridhia makubaliano haya, kwani kipindi cha uridhiwaji kilishapita baada ya idadi ya wanachama wa FAO kuridhia ilipotimia. Hivyo Tanzania haiwezi kukwepa utekelezaji wa makubaliano hayo, kwani kutofanya hivyo kunaiondolea sifa na kuonesha ni nchi inayosimamia uvuvi haramu na uharamia mwingine baharini. Mheshimiwa Spika, Tanzania ikiwa mwanachama wa Indian Ocean Tuna Commission, yaani IOTC, wanachama wake waliamua kukubali FAO PSMA kama IOTC Binding Resolution, na hivyo Tanzania italazimika kuutekeleza mkataba huu wa PSMA kwa upande wa uvuvi wa samaki aina ya jodari, yani tuna, na aina zinazofanana au kuhusiana na jodari kwa upande wa bahari ya Hindi. Mheshimiwa Spika, ni muhimu kwa Tanzania kuridhia makubaliano haya kwa kuwa haitawajibika kwa malipo yoyote au gharama yoyote au mchango wowote kwa FAO au popote katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, Tanzania kwa upande zote mbili za muungano imekuwa ikikosa misaada mbalimbali, kwa mfano fursa za mafunzo yanayofadhiliwa na FAO na pia UN kwa wataalamu wake wa idara ya taasisi mbalimbali, mfano bandari, nevi, polisi, idara za uvuvi, mamlaka za udhibiti wa viwango vya chakula, dawa na vifaa tiba, mamlaka ya kusimamia uvuvi wa bahari kuu na mamlaka za usajili wa meli, ili kuwawezesha kupata mafunzo mbalimbali ya kufanya udhibiti halisi kwenye bandari zetu kama timu moja. FAO inatoa fursa za mafunzo nchi zilizoridhia makubaliano hayo tu. Mheshimiwa Spika, kwa kuridhia azimio hili, chini ya mwamvuli wa FAO, Tanzania itapata misaada mingine mingi inayopitia Umoja wa Mataifa katika kudhibiti uharamia kwenye maji yetu yote na sio bahari peke yake. Tanzania kwa miaka yote imekosa misaada ya fedha, mali na utaalam kutokana na kutoridhia mkataba huu. Pia tumeshindwa kushirikishwa kikamilifu katika mipango ya hali ya juu na ya kiteknolojia za hali ya juu katika udhibiti wa uvuvi haramu na mapambano ya uharamia baharini. Tukiridhia, maana yake Tanzania itanufaika na yale yanayopangwa kwenye nyanja mbalimbali kimataifa chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na FAO. Mheshimiwa Spika, nchi nyingine zote za ukanda wa magharibi wa bahari ya Hindi na nchi za Southwest Indian Ocean Commission zimeridhia isipokuwa Tanzania na Komoro tu. Hali hii haipendezi kwa nchi yetu ambayo ni kubwa na yenye sifa kubwa kulinganisha na Komoro. Aidha, inaonyesha kwa kiwango fulani udhaifu wa kutokwenda pamoja na wenzetu katika masuala nyeti na hususan vita za kimataifa dhidi ya mambo mabaya kama uvuvi na biashara haramu, uharamia, usafirishaji haramu wa silaha, madawa ya kulevya, binadamu na maliasili mbalimbali kupitia meli. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kuwa Tanzania ni mwenyekiti wa SADC ambayo ina protokali maalumu ya kuongoza sekta ya uvuvi kwa pamoja na kutambua kuwa nchi zote za SADC zenye bahari zimeridhia makubaliano haya, ni vema tusirudi nyuma na kuacha maswali mengi sana kwa nchi wenzetu wa SADC bila sababu yoyote ile. Mapitio ya baadhi ya ibara katika mkataba. Mheshimiwa Spika, mkataba wa PSMA una sehemu 10 na ibara 37 na viambatanisho 5. Na ibara ya 6 inaelekeza ushirikiano katika kubadilishana taarifa zinazohusu usimamizi wa rasilimali za uvuvi bandarini kati ya nchi wanachama na FAO na mashirika ya kikanda na kimataifa. Kambi inaishauri serikali kuizingatia hii na kuwezesha wizara husika kutekeleza jukumu hili. Mheshimiwa Spika, licha ya kuwa kambi rasmi ya upinzani kwa mara kadhaa imekuwa ikisisitiza kwa bunge lako muhimu wa kuwa na bandari ya uvuvi katika mwambao wa nchi yetu, lakini mapendekezo na mipango hiyo imebakia kwenye makabrasha ya serikali. Bado kambi inasisitizia umuhimu wa kuwekeza katika sekta ya uvuvi wa bahari kuu kwa kuwa bandari ya uvuvi kwani serikali imekuwa ikikosa mapato yake halali inayostahili kutoka uvuvi wa bahari kuu. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mkataba wa PSMA unahusika na meli zote za kigeni za uvuvi zinazotaka kuingia katika bandari zilizochaguliwa na nchi husika, na kwa kuzingatia ibara ya 7 mkataba ambayo inahusu wajibu wa nchi wanachama kubainisha bandari zenye sifa stahiki ambazo zitatambuliwa kwa ajili ya shughuli za ukaguzi katika utekelezaji wa mkataba wa PSMA, ni muhimu sasa Mheshimiwa Waziri akawaeleza Watanzania ni bandari zipi ambazo kwa sasa zimekwisha tambuliwa katika kuhakikisha zinatekeleza jukumu hilo.
Mheshimiwa Spika, mpango wa taifa wa pili wa maendeleo ya miaka mitano ukurasa wa 251 unaelezea kuhusu kujengwa kwa bandari ya uvuvi katika mikoa ya Tanga ama Dar es Salaam au Mtwara, na bahati nzuri bajeti ya ujenzi kuanzia mwaka wa fedha 2016 mpaka 2021 imeainishwa. Hoja ya msingi ambayo pia waziri anatakiwa kulielezea bunge ni kiasi gani sasa kimeshatolewa kati ya shilingi trilioni 2.5 zilizopangwa kwenye mpango kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa bandari ya uvuvi. Mheshimiwa Spika, ibara ya 8 inaongelea utaratibu unaopaswa kuzingatiwa na meli za uvuvi za kigeni kupata kibali cha kuingia bandarini na kukaguliwa. Sharti hili linaweza kuwa jepesi na gumu kwa kuwa nchi zetu nyingi hasa za ukanda wa pwani wa Afrika Mashariki na Kusini hazina vyombo vya kufanya doria, hivyo si rahisi kufahamu meli husika na mizigo iliyonayo imeipata kutoka ukanda wa nchi gani. Hivyo kambi ya rasmi ya upinzani bungeni inasisitiza kuwa serikali kuimarisha doria katika maeneo ambayo tunayamiliki ili tuweze kuwa na uhakika kwamba rasilimali zinazotoka zina manufaa kwa watu wetu na nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, naomba niende kwenye maoni aya ya 25. Mheshimiwa Spika, ufanisi wa utekelezaji wa PSMA utapelekea mchango wa muda mrefu wa uhifadhi wa matumizi endelevu wa viumbe hai na rasilimali za bahari na mifumo ya kiikolojia. Mheshimiwa Spika, tunaporidhia mkataba huu nchini kwetu, basi hatuna budi kutekeleza majukumu yafuatayo. Moja, kuandaa sheria, kanuni na taratibu zake za utawala kitaifa. Mbili, kushiriki katika mijadala ya kuandaa makubaliano, maazimio, miongozo yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Tatu, nchi zinahitaji kufuata taratibu za kusaini na kuridhia mwongozo au mkataba husika ili kuwezesha kujumuisha mwongozo huo katika sheria za kitaifa. Nne, kuanzisha utaratibu wa masharti ya bandari ambapo meli za uvuvi zitalazimika kufuata utaratibu uliowekwa ili ziweze kutumia bandari husika. Tano, nchi ya mkataba wa PSMA, nchi wanachama zitalazimika kutekeleza hatua na miongozo yote kama ilivyoainishwa katika mkataba huo. Na sita, kwenye rasimu ya waraka tunashauri swala hili lipanuliwe zaidi, isiwe kwa ajili ya ukanda wa uchumi wa bahari kuu tu, yani EEZ yetu pekee, bali udhibiti uwe pia katika hadi kwenye bahari kuu, yani high seas, ambako Watanzania wanapaswa kuwezeshwa ili wakavue EEZ na zaidi ya hapo. Hivyo pale ambapo kumeorodheshwa maeneo ya bahari, yani inner sea, territorial sea na ukanda wa uchumi wa bahari, yani EEZ, tuongezee na bahari kuu, kwani Watanzania pia wanaruhusiwa kuvua kwenye ukanda wa uchumi wa bahari kuu za nchi nyingine na pia bahari kuu katika maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, naomba nihitimishe. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani haioni sababu yoyote ya kupinga uridhiwaji wa mkataba huu kulingana na maudhui ya mkataba huu. Aidha, ili faida zinazoongelewa katika mkataba huu zikainufaisha nchi yetu, kambi rasmi ya upinzani bungeni inasisitiza kuzingatia ushauri wafuatao. Moja, kuhakikisha bandari ya uvuvi inajengwa kwa haraka kama ilivyoelezwa kwenye mpango wa maendeleo ya awamu ya pili. Mbili, kuweka utaratibu mzuri wa kupata wakaguzi kulingana na matakwa ya mkataba. Tatu, kuwekeza katika vyombo vya kufanya doria kwenye ukanda wa uchumi na bahari kuu. Na nne na mwisho, kuimarisha masoko yetu ya ndani. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.
Asante sana